Unajua Yesu alisema kitu kwamba for God is spirit and his worshippers shall worship him in truth and so spirit lazima ipelekane na truth. Bwana Yesu asifiwe. Unajua kuna kanisa zingine ni za kiroho tu ama ni za kiroho sana, lakini hazina truth. Bwana Yesu asifiwe. Truth lazima ipelekane na spirit. Kuna watu ambaye tena kanisa zingine, na labda kama unaniwatch, mimi sina shida na kanisa yenu, but kuna kanisa zingine ni truth tu, hawataki spirit. Bwana Yesu asifiwe. Na kuna kanisa zingine ni spirit tu, hawataki truth. Unapata kwamba hao ni kisomo tu, wakiingia lazima wasome. Yaani ikifika ni kusoma na kufundishwa neno, hao watu wako sawa. Kuna ndugu zetu wa Saturday wengine kwa neno, kwa kufunza neno, hao watu wanakuanga sawa, lakini ikifika kwa mambo ya roho hawataki. Bwana Yesu asifiwe. Lakini the trick here ni kubalance truth, spirit, truth, spirit, truth, spirit. Ukiongeza truth, ongeza. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo ndio mtu sasa unasema, Biblia inasema kwamba utapaa kama tai. Unadhani unapaa aje? Hii wing moja ni truth, spirit, truth, spirit. Unaanza kupaa. Kuna kanisa ambazo ni za kidini sana, hawana shida na neno, hawana shida na kufuata neno, lakini ukiongea kuhusu roho utatolewa nje. Ama ukuwe tu unaomba alafu by good or bad luck Roho Mtakatifu akushukie uanze kuspeak in tongues. Utasikia umeguzwa, brother, kuja tukuone kidogo. Wanakuambia usirudi, usirudi hapa. Hawa ni wa truth, lakini hawataki spirit. Kuna wale wa spirit hawataki truth, wanataka tu wapatane, wazunguke na mguu mmoja, wakitabiri, waruke kama chura. Ukiwaambia tusome neno, wanasema hapana, 8 to 5 ni kutabiri tu. Bwana Yesu asifiwe. But the church ambaye Mungu anataka ama vile Mungu anataka kuabudiwa na kanisa yake ni kwa neno na roho. Neno, roho, neno, roho. That's why unapata kuna wale ambao wako kwa truth sana wameshinda wale ambao wako kwa spirit sana. Bwana Yesu asifiwe. I say it with all humility. Wale watu ambao unapata wako kwa truth sana, hata ikifika kwa vitu za kimwili wameshinda wale ambao wako kwa roho sana. Bwana Yesu asifiwe. Unaona hizi kanisa za kidini, hata kama ni za kidini, there is something that they are doing that is right. Wako na mashule, wako na mahospitali, eh? Like there is something that they are doing in the community yenye unaona community inaweza kufaidika. Bwana Yesu asifiwe. Unaona kwamba wakikuja hawaanzishi tu kanisa, wanajenga hapo shule, wanajenga hapo hospitali. Hospitali za kanisa, most of them are the best hospitals in this nation. Nasema hapana, tumpeleke Kijabe, tumpeleke wapi? Hizo ni Coptic, hizo ni hospitali za kanisa. Wako na miundo msingi ya accountability. Kuna vile ambavyo wako accountable, pesa zikitolewa wanafanya maendeleo. Unaona, hata unapata hata wako na jengo, wanasema hii jengo ni ya so, hata wakitaka kwenda mission ama kujenga kanisa, ile nyumba yao ile ambayo watu wamejenga na watu wanalipa rent inaweza kufund program za hiyo kanisa. Sasa unapata ukienda hata Marsabit, Uingie hata Turkana utapata kanisa ya Catholic. Wako na muundo msingi ambayo inawawezesha kugrow na kupenetrate all over. Bwana Yesu asifiwe. So hata kama kuna mahali labda tunaweza kosa kukubaliana nayo, kuna mahali pakubwa sana wako sawa. Hapo tunafaa kusema hongera. Za roho wako na unabii, wako na uponyaji, lakini ukimwambia ati tu hizi finances tunafaa, wanakuambia wewe unataka kuguza pesa ya pastor. Like there is no solution wanaleta kwa community. Focus ni yeye na ministry yake. Unaona? So unapata tu ni yeye na ministry yake na vile ministry yake ita hajali kuhusu community. Hawana programs za kusaidia community. Wale brother zetu wasaidia kidini wako na programs. Unapata hata wako na vocational colleges, mpaka wako na universities. So ile truth ambayo amepokea tunaona manifestation yake. Wale ambao tena wako kwa spirit, unapata ku advance na kuingia some territories inakuwa ngumu, sababu kuna some principles ambazo ziko kwa neno ambazo wana neglect. Just because I have the Holy Spirit and he is in me and he is with me and he is for me, doesn't mean that nitaenda against the word. Doesn't mean that nitafanya usherati na nikuje niseme Roho anasema, thus says the Spirit of the Lord. So lazima pia nitumie ile neno inisaidie, ndio hata wakati Roho ananiambia fanya kitu, najua vile neno imenipatia njia ya kuweza kutimiza hiyo kitu. So unapata wale wa kiroho tena ndio umaskini ni kama imejaa tena kwa kanisa za kiroho, na zile ambazo tena hazina roho ndio tena ni kama wanajiweza.